وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena ya kuwa pamoja siku ya leo ili kuweza kuendelea na pale ambapo tuliacha pale tulipoacha. Na katika darsa yetu ya mwisho tulikuwa tunazungumzia zile haqaiq ambazo tunapasa sisi Waislamu na hata wale wasiokuwa Waislamu ambao wanaona wanasaidia kwa njia moja au njia nyingine wawe ni wenye kuelewa kabla kutoa uamuzi wa aina yoyote. Na tulikuwa tumefika hakika ya 11, na hapo ndipo tuliachia kwa kuyaelezea mambo ambayo tunafaa tuyaelewe. Hakika ya 11 ni hakika inayohusiana na at-ta'sis ya al-Munazama as-Suhuyuniya al-Alamiya fi Bal Swisra fi Ab 1897 biqiyada Theodor Herzl. Tulikuwa tunazungumzia kuanzishwa ile establishment foundation ya al-Munazama as-Suhuyuniya al-Alamiya, the International Zionist Organization, ambayo ilikuwa katika mwezi wa Ab. Mwezi wa Ab ni mwezi wa Agosti, August, mwaka 1897 katika mji ambao unaitwa Basel ambao uko Switzerland. Sasa tukawa tumejikita katika kuzungumzia baadhi ya mambo yaliyojiri au yaliyotokea katika mkutano huo ambao ulikuwa ni mkutano wa siku 4, tarehe 29 Agosti mpaka tarehe 1 Septemba mwaka 1897, na ndio huo mkutano wa kwanza wa kimataifa wa Kizayuni yani. Na tulizungumzia uongozi wakati huo ulikuwa wa chama hiki ni Theodor Herzl ambaye alitoa hotuba. Tulizungumzia ile hotuba yake, mwanzo wa hotuba yake, na lile pendekezo la kwamba Mayahudi wawe na taifa lao Argentina au Uganda, lakini pendekezo hilo likapingwa kwa sababu za kidini. Pendekezo ambalo lilikubaliwa na wengi ni pendekezo la Palestina. Na mkutano huu uliweka jiwe la msingi ya taifa hilo ambalo lilikuja kujulikana baada ya miaka 50 na miezi kadhaa.
Kwa hivyo programu yenyewe ilijengwa katika misingi mitatu kama tulivyozungumzia: kuhimiza, motivate yani, kwamba Mayahudi wawe watahamia Palestina. Katika programu hiyo, pendekezo la pili ni kufuatilia zile kanuni ya kutambulika kwao kimataifa kuishi Palestina, kwa sababu ulimwengu wote kiujumla ulikuwa haukubaliani na lile wazo la kwamba Wazayuni au Mayahudi wawe na eneo lao ambao litakuwa katika nchi ya Palestina. Kwa hivyo waharakishe ile, wawe na harakati ya kuweza kutambulika kilimwengu. Kisha kuwaambika Mayahudi wote duniani kukubaliana na Uzayuni, si kukubaliana na Uyahudi, kukubaliana na Uzayuni. Kisha kulikuwa na wakilishi kama tulivyozungumza, wakilishi 104 kutoka mataifa tofauti, Ulaya, Marekani na Palestina. Na maazimio muhimu maazimio zile resolutions muhimu ambazo walikubaliana. Jambo la kwanza, kuhamia Mayahudi Palestina. Jambo la pili, kuendesha hisia ya utaifa wa Kiyahudi kwa njia zote zinazowezekana. Ya tatu, azimio la tatu, kufanya utafiti wa nchi zinazotambua harakati hii ya Kizayuni yani. Kisha jambo la nne ambalo tulimalizia nalo katika darsa ya mwisho ni lazima kutawala na kumiliki sekta ya kilimo Palestina, kufuatilia upatikanaji wa ardhi. Kwa hivyo haya ni maazimio manne, na leo tutamaliza azimio la tano kabla ya kuelekea mbele katika mikutano mingine ambayo ilifanyika baada hapo. Azimio la tano ni kwamba Abdul Hamid Khan Athani, Abdul Hamid Khan wa pili, wakati huo yeye ndiye aliyekuwa sultan wa lile taifa kubwa, ile dola kuu ya Kiislamu, mji mkuu ukiwa ni Constantinople au Istanbul, Islambul. Hapo ndipo makao makuu ya dola yalipokuwa na ndipo sultan alipokuwa anaishi. Sasa kabla ya mkutano huu kulikuwa na harakati, kulikuwa na jitihada nyingi kubwa nzito zilizofanyika kuzungumza na masultan wa Kiislamu wawe ni wenye kukubaliana na pendekezo la Wazayuni na Mayahudi kuhamia Palestina. Sasa katika mkutano huu sasa wanatoa azimio. Mwanzo wanatoa ile hakika ya kwamba Sultan Abdul Hamid Khan wa pili amekataa mfululizo, continuously, si mara moja. Ni kwamba na Wazayuni hawakukata tamaa, yani wanakwenda wanakataliwa, wanakwenda wanakataliwa, wanakwenda wanakataliwa, wanakwenda wanakataliwa, wanakwenda, yani kwa sababu wana malengo makubwa, na malengo haya hayawezi kuafikiwa mpaka kuwe kutapatikana ardhi. Sasa hawakuwa ni wenye kukata roho, kukata tamaa mara moja. Maadamu tumekuona mara kwanza amekataa, mara pili sultani amekataa, mara tatu potelea pote. Kwa sababu malengo makubwa hayawezi malengo mengine au mambo mengine kupatikana kwa usahali. Kwa hivyo ndivyo anavyotakiwa kuwa Muislamu. Umejaribu mara ya kwanza ukufaulu, umejaribu mara ya pili ukufaulu, umejaribu mara ya tatu ukufaulu, unasema a. Ikiwa ni kuomba dua unaona hujaitikiwa ile dua, wewe kariri, kwa sababu kule unapokariri wewe uko katika ibada. Umeomba dua leo, na ukiomba leo dua, si Allah subhanahu wa ta'ala ud'uni astajib lakum, hakukwambia astajib lakum al'an halan. Ziko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelezea zile njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anakubali dua, anatakabali dua. Kila mmoja anaitikiwa, kila mmoja kivyake. Kuna yule ambaye anaitikiwa halan, hapo hapo, immediately.
Unaomba sahihi, sahihi unaitikiwa. Kuna yule ambaye wewe unaomba sahihi, Allah anakubadilishia. Ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah anajua, sisi hatujui. Sasa unapobadilishiwa, ikiwa unataka pengine masomo fulani au kazi fulani, kampuni fulani, hukupata ukapata kampuni nyingine, hiyo ndio khairi yako. Hiyo nafasi usiache, hapo ndipo chanzo cha kukua. Sema Allah namna gani bwana, mimi nimeomba nataka kufanya mechanical engineering, amepatia sijui, amepatia BA sociology. Potelea pote. Mlango wako wa khairi uko katika hii BA sociology. Wachana na mechanical engineering ikiwa hukupata. Na watu wangapi ambao wameng'ang'ania wakaacha mengine wakataka ile ambayo wao wanaona ndiyo khairi, na sisi hatujui khairi zetu. Yeye ndio anatujua sisi in full 100%. Kwa hivyo mtu akapata akang'ang'ania mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mpaka akapata mechanical engineering, ndio ikawa maafa yake. Au saa nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuitikii dua hapa, anatungojea siku hiyo, siku ya siku. Na hapo sasa kile ambacho utalipwa siku hiyo kwa dua zako, utasema kwa nini nisiwe kila wakati naomba ikiwa malipo ni haya ambayo ni makubwa. Kwa hivyo hawa mabwana mbali na ukafiri wao hawakukata tamaa na yale malengo waliokuwa nayo, pendekezo la Wazayuni yani. Hivyo wakaona katika azimio kuangushwa kwa sultan wa dola ya Uthmania, the Ottoman Empire, ni sharti la msingi kwa kuanzishwa kwa serikali ya Kizayuni Palestina. Ikiwa hapa kuna pingamizi, huyu sultan ndiye pingamizi, kwa hivyo tumng'oe, aje mwingine ambaye atakuwa mawazo yetu na mawazo yake, mbali na kwamba yeye ni Muislamu, mawazo yetu na mawazo yake yako pamoja, yanaoana, yanaingiliana. Kwa hivyo wakaanzisha harakati ya kubomoa dola ya Kiislamu, na harakati hiyo ikafaulu, wakaingia katika misingi ya kikabila. We Masri bwana, we Mwarabu, we utakubalije kutawaliwa na mtu ambaye si Mwarabu? Ajam, Mwajemi, Waturuki, kwa nini ukubali? Kwa hivyo kukaingia zile harakati za kitaifa. Masri inataka kuwa huru kutoka katika dola ya Uthman. Saudia kila mmoja anataka kujitenga, na ndio vikawa duwailat, vijidola vingine vidogo vidogo ambavyo vilikuwa na harakati na vikapigwa msukumo, vikapigwa jack, vikanyanyuliwa na dola nyingine ambazo ndio zilikuwa nguvu kuu wakati huo kuhakikisha ya kwamba hii dola imekuwa dismembered, imekuwa imegawanywa. Kwa hivyo wakaona hilo ni sharti la msingi. Na mwisho wa kongamano, Herzl anaandika katika diary lake, katika diary yake, katika kitabu chake, kumbukumbu ya mkutano huu, na aliandika maneno yafuatayo. Alisema, ikiwa nahitajika kufupisha Basel, yani ikiwa nahitajika kufupisha Basel, yani ikiwa nataka nimeambiwa niandike kwa muhtasari hapa Basel tulipokutana kwa hizi siku nne, kuna nini, kumejiri nini, kumeamuliwa nini, kuna maazimio gani, kuna hatima gani ambayo tutaifikia. Anasema ikiwa nahitajika basi kufupisha Basel kwa neno moja, nitasema hapa Basel, Switzerland, kumepatikana nyumba ya Kizayuni. Hapa Basel tumeweka jiwe la msingi. Mwanzo anasema hapa tumekuja kuweka jiwe la msingi ya nyumba ambayo itatambulikana, it will be recognized by everyone and sundry. Tumekuja kuweka jiwe la msingi, na ndiyo mwisho anahitimisha, anasema hapa Basel kumepatikana nyumba ya Kizayuni, na baada ya miaka 50 kwa uhakika nchi hiyo itaonekana Na kila mmoja. Haitakuwa tena katika hekaya, katika myth, haitakuwa katika ndoto, itaonekana na kutambulikana na kila mmoja. Kwa hiyo ilijulikana, ikatambulikana na mataifa machache. Lakini leo mpaka yale mataifa ambayo yanaona kwamba kuna uhasama baina yao, mataifa ya Kiarabu, mataifa ya Waislamu, moja baada ya nyingine imekuja kutambua kwamba hii dola ni halali na Wapalestina hawana chochote pale. Waislamu, Waarabu kiujumla. Imebakia dola chache za kuhesabika, nyingine hata si za Waislamu ambao bado mpaka sasa wameng'ang'ania kwamba hii dola hapa ni haramu na haifai kuwepo. Baada mwaka huu 1897, taban dola yenyewe haikuwa exact miaka 50 kupatikana, kuonekana, kwa sababu hiyo ni 1897, 1948 dola hiyo ilianzishwa na ikatambulikana na baadhi ya mataifa, lakini hata kabla kuanzishwa ilitambulikana, iling'ang'aniwa na Umoja wa Mataifa katika azimio la 181 la mwaka 1947 ambao huku nyuma tulilizungumzia ile partition plan, kugawanywa, na mataifa mengi yalipigia kura ya kwamba kweli dola hii igawanywe. Igawanywe na nani? Na watu ambao ni wageni. Kwa hivyo mwaka uliofuatia tarehe 28 mwaka wa Agosti mwaka 1898 kulikuwa na mkutano wa pili wa Kizayuni ambao ulifanyika kule kule Switzerland, Basel, katika mji wa Basel, na azimio muhimu ambalo lilitokea katika kongamano hilo au katika mkutano huo ni kuanzishwa kwa benki ya Kiyahudi ya kikoloni. Yaani wasema ni lazima wawe na benki yao, na hii benki ilikuwa ijulikane kama Jewish Colonialist Bank, bank ya kikoloni ya Kiyahudi, yani kuwahimiza Mayahudi. Kisha hiyo ni azimio la kwanza. Kwa hivyo waanzishe bank. Yani katika mambo ya msingi ni jamii kuwa na financial institution zao. Financial institution hizi taasisi za kifedha si za kuwakomoa jamii zaidi, za kusaidia jamii. Ikiwa taasisi yoyote ya kifedha itaanzishwa na jamii fulani, lakini jamii ile itakuwa inateseka zaidi, inakuwa haina maana, haijatekeleza ile lengo la msingi ambalo ni kusaidia jamii na kuwafanyia mambo yao yawe ni sahali. Na taban jamii yenyewe pia haifai. Unajua saa nyingine tunaanzisha vitu vyetu sisi wenyewe ndio tunazibomoa zile vitu, tunaziangusha yani. Saa nyingine taasisi yenyewe inajiangusha kwa sababu ya kuweka mambo yakawa magumu, na saa nyingine sisi wenyewe tunabomoa from the foundation, kwa msingi. Sema maadamu ni yetu hii, basi ikiwa tutachukua kidogo hakuna neno, ikiwa tutachukua kingi hakuna neno, ikiwa tutafanya kadhaa hakuna neno. Mambo ambayo yanakwenda kinyume na ile msingi ambayo taasisi ile imeanzishwa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuwahimiza Mayahudi kujifunza lugha ya Kiebrania. Kuwahimiza Mayahudi kujifunza lugha ya Kiebrania. Kwa nini? Kwa nini wajifunze lugha ya Kiebrania? Wanasema katika kujifunza lugha ya Kiebrania ni kutekeleza malengo matatu makuu. Ni kwamba waonekane kwamba wao ni jamii moja. Unajua lugha inaunganisha jamii. Kwa hivyo waonekane mwanzo wao ni jamii moja. Kisha pili, kwa sababu wana lugha moja. Tatu, ili wapate taifa moja. Nasema sasa ili madamu ili ni taifa letu, itakuwa tunawakubali tu watu ambao wanajua lugha yetu. Watu wa kuishi hapa ni watu taifa moja, lugha moja, jamii moja. Jamii moja peke yake ndiyo iwe ni yenye kuishi hapa. Kwa hivyo hayo ni maazimio mawili makuu ambayo yalipatikana au waliazimia katika mkutano wa pili wa kimataifa. Mkutano baada ya mwaka Mwezi huo huo mwaka 1899 kulikuwa na mkutano wa tatu, na mkutano wa nne ulikuwa katika mwezi wa Mei mwaka 1900, mwezi wa Mei mwaka 1009. Na huu ndio mkutano wa nne ambao ulitoka katika, ulikuwa bara Ulaya, lakini ulitoka katika nchi ya Switzerland. Sasa ukapelekwa wapi? Ukapelekwa London, Uingereza. Ukapelekwa London, Uingereza. Katika hotuba yake Herzl, Theodor Herzl anasema hakika Uingereza ndiyo dola huru yenye nguvu kuu ambayo imeibuka na ufalme uliosambaa duniani kote. Kwa sababu wakati huo ilikoko Uingereza ni katika super power, na malkia ndiyo anatawala nchi nyingi, yani bara Afrika, Asia na sehemu nyinginezo, yani hata Australia, New Zealand, zote zilikuwa ni katika mamlaka, ni katika ziko chini ya ufalme wa Uingereza. Australia, Uingereza, Canada upande huku, ukija huku Afrika Mashariki, kuna Afrika Magharibi, kuna kusini mwa Afrika, nchi nyingi zilikuwa chini ya Uingereza. Ni ukienda Asia, baadhi ya nchi kubwa, Indian subcontinent ambao sasa ni India, Bangladesh na Pakistan, zote zilikuwa chini ya Uingereza na baadhi ya mataifa mengine. Kwa hiyo wasema kama huko nyuma tulivyozungumza kwamba Wazayuni na Mayahudi wana tabia ya kushika punda, yule punda ambaye anaweza kumbebea mzigo mpaka atapochoka kubeba mzigo anamwacha, anashika punda mwingine. Kwa hivyo wakati huu ilikuwa punda ambao wamempanda ni Uingereza wa kuwasaidia wao, Mwingereza wa kuwasaidia wao, kwa sababu wakati huo walikuwa ni super power, ndio wenye nguvu kuu na ufalme wao umesambaa ulimwengu kote. Kisha wanasema hii ndio nchi kwa wakati ule ya pekee inayofahamu tapo letu, yani harakati yetu, our movement. Sasa kama our movement, tapo letu lilikuwa halijaeleweka, halijafahamika na walimwengu, lakini Uingereza walikuwa wanafahamu. Anasema Uingereza walikuwa wanafahamu, wanawafahamu wao vilivyo, na baada ya kuwafahamu ni kwamba pia jitihada zao zilikuwa zinafahamika na zilikuwa zinasaidiwa. Na ndio baada ya miaka 17 ya mkutano ndio kapata lile azimio la au makubaliano ya Arthur Balfour, ile declaration, lile tangazo ambalo lilitolewa na waziri wa mambo ya nje au foreign secretary wa Uingereza kusema kwamba sasa hii nchi sisi tunaitambua iwe ni ya Mayahudi. Kwa hivyo huo ulikuwa ni mkutano wa nne. Na katika mwaka huo katika nchi ya Palestina kulikuwa na koloni 22 peke yake. Yaani idadi ya Mayahudi mbali na ule uhamiaji ilikuwa bado ndogo. Kulikuwa na koloni katika Palestina yote, koloni 22 peke yake, na idadi ilikuwa iko chini mno, yani haifiki idadi, haifiki hata 10%. Mayahudi ambao walikuwa wanaishi wakati huo hawafiki hata 10% on the higher side, kwa kiasi cha juu. Kwa hivyo na koloni hizi zilisaidiwa na Mzayuni, familia ya Rothschild ndio walikuwa wanasaidia katika ununuzi wa ardhi katika eneo la Palestina ili wa Palestina au ili wa Mayahudi au Wazayuni wawe ni wenye kuhamia. Biidhnillahi taala, kwa sababu ya muda tutasimamia hapa, na katika darsa itakayokuja tutaangazia mwaka 1901 Herzl anakwenda kukutana na Sultan Abdul Hamid wa pili. Je, katika mkutano huo amekwenda kama mwandishi wa habari, kama journalist. Katika mkutano huo walikuwa wanataka nini na watatoa nini, wapate nini? Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.